Okay, mpira umekuwa ni baraka kubwa sana kwa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kiujumla. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje. Kila mtu anatamani kujua katika engo ambazo wanazotumia mpira umekaaje, na kila mtu anatamani kujua issue ya mpira imekaaje, hiyo katika upande wa magoli, hiyo katika upande wa washambuliaji na kila kitu. Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendwa kabisa ya Winner Media? Lakini pia tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Cha msingi na cha kukusii, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment. Hapo utakuwa mjanja kila siku ili kupata habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Tunakupa habari ambazo zenye kujiri kwa sasa hivi, lakini pia kwa kila kitu ambacho tunachokiamini kinakuwa breaking news ama taarifa maalum kwa wewe mtazamaji wa Winner Media. Karibu sana, hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtoto mchepuko wa mbele nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around. Karibu sana, hii ni Winner Media. Sasa tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa tuende kazi bana. Nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28. Hata katika msimu uliopita walichukua kombe lao la NBC Premier League katika uwanja, of course mambo ni makubwa kweli kweli, ambapo siku ile walichukua katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kombe lao, na baadhi ya viongozi wa Tff walikuwepo na watu wakaenjoy kabisa. Kumbuka bado ligi kuu Tanzania inazidi kupamba moto, hata katika msimamo wa ligi bado Yanga Sports Club wanazidi kushika namba moja, kushika kidedea katika hatua kuonekana kwamba unbeaten mara 40, of course unbeaten 49. Tuone ya 50 itakaje katika hatua hapa na pale, huenda katika kuhakikisha kwamba kile ambacho Yanga wanakidhamilia basi kitakuwa kikubwa katika hatua ya hapa na pale. Kila mtu anatamani kujua uwezo wa Yanga umekaje katika hatua hapa na pale. Kumbuka katika upande wa kujaribu kucheza mpira wa Afrika wapo ndani ya kombe la shirikisho, na nyewe ndio timu teule ambayo inajaribu kujaribu kuingia mgongo kombe la shirikisho, na wapo katika upande wa makundi. Nia madhumuni kuingia makundi ni goli lile la Stephane Aziz Ki, ni Burkina Faso mmoja hatari maridadi kweli kweli, ambapo alifunga goli hilo ambalo limezua gumzo na lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa bana, nimekuja kukusogezea kikosi ambacho kitakuwa ni dhidi ya, of course, Yanga Sports Club dhidi ya IHEFU katika uwanja, of course, uwanja pekee kabisa ningependa kukutajia bana. Hichi ni kikosi maridadi kweli kweli, na itakuwa ni kikosi cha Yanga Sports Club dhidi ya IHEFU ya kule Mbeya, ambapo itafanyika tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 10 kamili za jioni, uwanja wa Highland EST. Umeona? Nimekuletea kikosi kizito kweli kweli katika hatua hapa na pale kwa jaribu kutafuta kile ambacho wanachokiamini. Bana, niko na kikosi changu ambacho alichokipanga kocha mkuu, kocha wa UEFA, kocha Nasreddine Nabi, kocha ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika hatua hapa na pale. Hata katika msimu uliopita alichukua kuonekana kuwa moja kati ya kocha maridadi kweli kweli. Bana, niko na line up yangu hapa. Bana, niko na namba moja kabisa, niko na Diarra, niko na Kibwana, niko na Lomalisa, niko na Diop, niko na Bangala, niko na Aucho, niko na Bigilimana, niko na Sure Boy, niko na Mayele, niko na Kesina, niko na Moro. Katika upande wa sub niko na Msheri, niko na Bryson, niko na Baka, niko na Mauya, niko na Nkane, niko na Diabundo, niko na Aziki, niko na Yusufu, niko na Clement, lakini pia bila kumsahau niko na BM3 wanamuita Morocco. Sasa mambo ya Rivu yanazidi kupamba moto katika hatua ya hapa na pale. Sasa ndivyo ambavyo upeo umekuwa mkubwa na kila mtu ametamani kujua la basili imekaaje katika hatua kisha kwamba hadi beaten bado inazidi kuendelea katika miwanja yote ya hapa Tanzania. Pengine Yanga Sports Club ni moja kati ya timu teule ambao katika msimamo wa ligi bado inazidi kushika kidedea. Tuone tarehe 29 mwezi wa 11 itakaje katika hatua kuisha kwamba wanapata kile ambacho wanachokiamini timu ya mabingwa mara 28. Tuone kile ambacho kilikuwa kikubwa katika timu ya mabingwa mara 28 na kila mtu ametamani kujua pengine siri yao imekaaje katika hatua hapa na pale, pengine wana kipi ambacho tukiongeza na walichopewa na mwalimu wao, namzungumzia mwalimu mkuu kocha Nasreddine Nabi. Sasa tuone labda Yanga kipi ambacho tunaonyesha uwezo katika uwanja huo wa Highland mitaa kule Mbeya. Tuone uwezo wa Yanga umekaaje, labda utaendelea kuwa mdebwedo, na pengine kumbuka swala zima la Stephane Aziz Ki kutoka likizo, pengine mdebwedo wake utaendelea kama alivyofanya katika timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi kwao ilichezwa saa 12 dakika 15, lakini pia itamatishwa saa 2 na madakika fulani. Tuone kesho, I mean, tuone kwa siku ya 29 mwezi wa 11 mwaka 2022 kutakaje katika uwanja wa Highland mitaa kule, of course Mbeya. Mechi inaanza saa 10 kamili za jioni. Tuone kitu ambacho kitakaje na tutashuhudia wote. Na dakika za kwanza 45 tutakupa matokeo, dakika 45 za pili tutakupa matokeo, lakini jumla yote dakika 90 tutakupa matokeo ambayo yenye ukweli takriban asilimia 100. Karibu sana. Hii ni Winner Media. Kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment. Hapa kwa mjanja kila siku tukupata habari ambazo zenye ukweli takriban asilimia 100. Ndivyo ambavyo inaenda bana, usiniache. Hii ni Winner Media. Mimi naitwa Screen Protector. Subscribe kwa wingi. Hapa tutakuwa mjanja kila siku sababu utapata habari ambazo zenye ukweli takriban asilimia 100. Wewe mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana hata mchipuko mbie wakasubscribe kwa wingi. YouTube channel pendwa kabisa ya ni Winner Media.